Mwezi Juni mwaka huu PADI wakatufuata wakiwa na ombi moja. Ombi lao kubwa ni kwamba wana watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, na wao wameona kwamba njia nzuri ya kuwasaidia hawa ni kuwapa ujuzi wa kufanya shughuli zao, ni kuwawezesha waweze kujitegemea kwa kutumia nguvu zao walionayo, kwa kutumia mikono yao walionayo, kwa kutumia mwili yao waliopewa na Mungu. Na wakaona kwamba ni nafasi nzuri hii kuja kuwaomba VETA wawape vijana hawa ujuzi wa aina mbalimbali. VETA tukakubali, tukapokea vijana 51. Ndio hawa walioko mbele yako, ambao wamesoma katika kozi aina mbalimbali. Wamesoma katika kozi ya ushonaji nguo, ndio walikuwa wengi sana. Wamesoma katika kozi ya useremala, wamesoma katika kozi ya uwashi, wamesoma katika kozi ya saluni, wamesoma katika kozi ya umeme wa magari, wamesoma katika kozi ya umeme, wamesoma katika kozi ya uwashi na ujenzi. Hizi kozi zote naweza kueleza ndugu mgeni rasmi, kuna kazi ambazo zinaonekana wamefanya hawa vijana. Hawa vijana wameweza kushona nguo, wameweza kutengeneza viti, wameweza kujenga nyumba. Wakati unaingia kuna kibanda fulani kama umeona pale nje, wamejenga vijana hawa. Kwa hiyo kwa ujumla hawa vijana kuja hapa wameleta impact kubwa na manufaa makubwa kwa chuo na kwa jamii kwa ujumla inayotuzunguka, na wameweza wao vile vile kupata ujuzi wa kuweza kujitegemea. Kwa hiyo kwa malengo hayo hayo ndiyo maana leo tukaona kwamba ni vizuri basi hawa vijana wakapewa vyeti vya kuweza kuhitimu katika kuhitimu kwa short course, na ndio lengo letu leo kukaa hapa. Lakini vile vile PADI wamekuja na kitu kimoja ambacho ni kizuri hakijawahi kutokea. Mimi mgeni rasmi nina muda katika kufanya kuwasaidia hawa watoto wametoka mazingira magumu. Mwaka jana tulikuwa na TYS na mwaka huu tumepata hawa wa PADI. Lakini PADI wamekuja katika mtindo ambao ni tofauti, wamekuja na vifaa vya kuwakabidhi wanapohitimu, kitu ambacho ni kizuri mno. Ningeomba taasisi zingine ziige mfano huu. Kwa nini tunasema hivyo? Vijana wetu wengi wanapohitimu hapa, amehitimu ujenzi wa nyumba, amehitimu ushonaji, amehitimu labda uwashi, useremala. Anapokwenda mitaani hana chochote. Siku mbili akienda pale akimkuta baba yake labda analima, naye anajiunga kwenye kulima. Siku mbili tatu amesahau ile kitu alichosoma. Akimkuta baba yake au mjomba wake labda anauza mitumba, naye anajiunga kuuza mitumba. Anasahau kwamba yeye amesomea ushonaji, anasahau kwamba yeye amesomea ujenzi wa nyumba, anasahau kwamba yeye amesomea useremala. Kwa hiyo lakini tukiwapa vifaa hivi wanaenda moja kwa moja kutumia. Nina imani leo kuna watakaokabidhiwa vyarahani. Akifika nyumbani kesho asubuhi anaweka kwenye baraza la nyumbani pale. Akiweka kwenye baraza lake la nyumbani pale, watu wataanza kumfuata. Ataanza huyo kijana ataanza kuenjoy matunda ya kuweza ya kujitegemea na ya kusoma. Tuna imani kabisa kesho tutawapa wengine randa hapa, tutawapa mita za tape measures za kupimia. Akifika tu kwamba anajua mjomba anajenga, anaenda moja kwa moja kutumia vifaa alivyopewa kuweza kujiingizia kipato. Kwa hiyo kwa njia hiyo vijana wetu tunawaambukiza ile ujuzi ambayo tumewapa waweze kujitegemea. Kwa hiyo ningetoa wito kwa taasisi zingine, hata ikibidi na serikali yetu, tuige mfano huu wa kuweza kuwasaidia vijana kujitegemea moja kwa moja wanapotoka VETA, ili tatizo la kukosa ajira tuweze kuliondoa kabisa kwa vijana wetu.